Hivi dada, mimi unaweza kuniambia nimekukosea nini? Au huyu amekukosea nini mpaka unafikia kufanya mambo hayo katika hatua kama hiyo?
Kwani mimi nimefanya nini kakaangu jamani? Hebu tuelekezane, nimekosea wapi?
Hujafanya kitu eh? Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu ndio? Hujafanya kitu.
Mume wangu, mwache. Karibu.
Asante.
Oh, wifi.
Niambie.
Karibu.
Samahani wifi yangu. Kuna nguo yangu ya ndani nilianika hapo nje, yani taiti. Sijui umenianulia maana nimeangalia sioni.
Hapana wifi yangu. Ningekuwa nimekuanulia basi mapema sana ningekuletea. Lakini angekuwa huyu Kobe huyu. Ningeshaitupa huko mbali sana. Lakini wifi yangu nikwambie tu. Unamjua mshale wa humu ndani. Atakuwa huyo Asma kakwanulia. Chawizi.
Mdogo wangu mambo?
Bora.
Safi. Kuna nguo yangu ya ndani sioni, nilikuwa nimeianika hapo nje, yani taiti. Sijui umenianulia.
Hapana, sijanunua.
Wewe si useme ukweli kama umechukua. Mbona unataka mambo yawe mengi jamani? Hebu rudisha taiti ya watu.
Wewe mbwa isiongee na wewe. Na sijachukua. Na kwanza wewe umeniona saa ngapi kama mimi nimechukua?
Mmeanza. Mmeanza. Mimi nimeuliza ili kama kuna mtu ambaye ameichukua anipe. Sijauliza kwa kusudi mgombane.
Wewe rudisha nguo ya watu.
Jamani vipi hapa? Mbona nasikia masuala ya taiti, taiti, taiti. Taiti ni kweli ilikuwa imedondoka pale chini. Mimi nimeiokota, nimeingiza ndani, sikujua ni ya nani.
Aya, limekushuka. Roho mbaya tu ndio imekujaa. Wewe usiku kucha unaekesha kuniangalia mimi kama nimechukua taiti ya watu. Unikome mbwa wewe.
Hivi nyie mtaacha kugombana lini lakini? Eh? Hayo mambo ya purukusheni humu ndani mtayaacha lini? Nyie si wakubwa nyie. Kwa nini kila siku nyie lazima mvutane?
Sikiliza nikwambie dada. Hapa haina shida tena ya kikao. Kama taiti ishajulikana iko wapi basi mke wangu, hebu twende tena ukawatoe taiti yao waondoke.
Ah bwana sawa tu kama kaichukua waje ichukua pote ya pote, lakini wewe ni mwizi.
Wewe tena kaa na huyo mke wako unahisi mkuni vizuri.
Hebu tuanze.
Koma, nyo, kiangalie kifupi.
Mke wangu jamani.
Unanioshaje hivyo? Unaniosha unanitekenya?
Hata ndo mabaya yenyewe, hayo ndo mabaya yenyewe ya kitanga hayo mpenzi wangu.
Sitaki maba yako ya Tanga, naomba unioshe vizuri tafadhali.
Saizi jamani.
Salama kwema.
Nimemkuta Sopa.
Yupo na shida naye gani?
Hakuna chumba ananiambia nije kucheki hapa mara moja.
Chumba?
Chumba.
Kakangu sikiza nikwambie.
Ndio.
Humu ndani hakuna chumba kinachopangishwa.
Oi, oi mwana. Ah, inakuwaje?
Ah bro, vipi? Kama kaa?
Safi kwema.
Fresh.
Njoo basi.
Wewe kaka, hebu subiria kwanza. Subiria hapo hapo, shuka chini. Shuka chini.
Huyu mgeni wangu lakini.
Sikiliza, we kaka. Hii nyumba ni ya ulisi. Kwa hiyo hakuna chumba kinachopangishwa, sawa? Huyu alikuwa anakupiga, ni tapeli kakaangu. Kwa hiyo kama unajipenda naomba uondoke zako.
Oh, njoo.
Shemeji. Sasa shemeji, nyie mmeshakubaliana kifamilia hii nyumba haipangishwi. Sasa unataka kufanya nini? Hizo ni tamaa.
Wewe, mimi siongee na watu wanalelewa bwana, sawa? Wewe ni demu kama demu wengine, tu tulia.
Sikiliza nikwambie, humu ndani kama kumekushinda, naomba uchukue mizigo yako uondoke. Utuachie chumba chetu. Hakuna chumba chochote ambacho kinaweza kikapangishwa humu ndani. Ondoka wewe kama wewe na vitu vyako tu. Chumba kiache, nyumba iache. Ondoka zako.
Sasa wewe unajikuta nani hasa kwenye hii nyumba yani? Maza house au maza mjengo?
Vyovyote.
Nisikilize, una chumba chako na chumba changu. Una maamuzi yako na maamuzi yangu. Si unanielewa vizuri? Tusipende kuingiliana ingiliana kwenye maamuzi ya mtu. Nakuomba sana dada yangu, sawa? Alafu wewe unaonekana una roho mbaya. Hiyo roho yako siku ukifa wewe utanuka kishenzi yani.
Homa.
Domo kwa chuchungu.
Utajua mwenyewe. Tuendelee mume wangu.
Mke wangu, endapo kama tutaiuza hii nyumba yetu, nataka nikufungulie duka la madera.
Au wewe unasemaje?
Haina shida, itakuwa ni vizuri sana mume wangu.
Sasa hizi bro.
Safi, mambo vipi?
Safi kwema.
Vipi mdogo wangu, umejiunga na bendi?
Kwa nini bro?
Naona umevaa kibendi bendi.
Bro, mimi nakuheshimu sana ujue.
Twende, nipe habari mke wangu.
Ndio hivyo. Mume wangu, mbona kama mlango wetu unafunguliwa?
Hamna, usio na wasiwasi, wewe unaingia ndani kwake. Hamna shida. Umefuata nini chumbani kwangu? Na tena kwenye kabati langu? Hizo ni tamaa. Na najua kinachokusumbua. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Mimi nimekuita hapa, kuna jambo zito sana jana limetokea chumbani kwangu.
Na hii familia nishaichoka. Ah, jambo gani tena lingine?
Jana usiku nimemfuma Sopa chumbani kwangu na tena kwenye kabati akiwa na saa huku ameshika tochi.
Makubwa. Hiyo tabia imeanza lini? Hayo mazoea ya kuingia wewe ndani mwako kaka yameanza lini? Ajui kama una mke mule ndani unaishi naye. Kwa nini asiingie ndani mwangu mimi kuja kusearch na tochi yake? Alikuwa anatafuta nini wewe chumbani mwako kaka? Eh? Una kitu gani hasa cha thamani ndani ya chumba chako? Kama sio hati ya nyumba. Huyo Sopa kaingia ndani mwako alikuwa anatafuta hati ya nyumba na lengo lake ni kuiba hiyo hati. Kaka shtuka. Kwa nini usishtuke? Hebu fanya umpigie simu aje hapo sasa hivi. Yaani akija hapa tumpake, yani tumwambie ukweli. Maana ashazoea sasa.
Sopa, njoo hapa mbele ya nyumba hapo. Hapa hapa mbele ya nyumba.
Eh bro. Yeah, fresh.
Kaka, hebu naomba uende straight forward, sawa? Mbona kama unamuogopa? Hebu zungumza tulichomwitia kaka. Acha kumuogopa ogopa bwana.
Hivi Sopa, unaweza ukaniambia jana ndani kwangu ulikuwa unafuata nini?
Ah. Kwa hiyo ndio maana mnaomba mjitenge muweze kunisema, si ndio? Sawa. Ah, nilikuwa natafuta hati ya nyumba.
Umeona kaka? Nilikwambia kabla.
Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri sana. Yaani sisi ni familia ambayo imeshindwa kuelewana. Nyie mnashindwa kunielewa na mimi nashindwa kuwaelewa. Nyie mnashindwa kuniamini na mimi nashindwa kuwaamini. Hivyo basi, naona bora nitafute hati ya nyumba ikae kwangu. Hiyo ndio furaha yangu. Nyie mmezaliwa wawili, mimi nimezaliwa peke yangu. Si mnanielewa vizuri? Ina maana mimi imani na nyinyi sina. Na hizi harakati nitazifanya mpaka nitakapofanikiwa. Nikipata hati ya nyumba, roho yangu imetulia. Amani ya nyumba inapatikana.
Lakini mdogo wangu, mimi si ndo kaka wa familia? Na mimi si ndo nilokabidhiwa hati ya nyumba? Au kuna mwingine zaidi yangu alokabidhiwa hati ya nyumba?
Sasa kukabidhiwa hati ya nyumba na kukaa kuna utofauti gani? Au ikikaa kwako na ikaa kwangu kuna utofauti gani? Au make mimi na chumba kimoja na wewe pia una chumba kimoja. Au kwa kuna askari labda analinda ile hati.
Hebu nyamaza wewe. Hivyo unakisikia unachokiongea kweli wewe? Hiyo taratibu ya kuingia chumbani kwa mtu na kuanza kupekua pekua bila ridhaa yake imeanza lini? Hiyo adabu ya wapi na nidhamu ya wapi? Eh? Afu sikiza nikwambie. Ujue wewe hata mama yako alikuwa hajaolewa. Sawa?
Alafu familia yetu sisi, wazee wetu sisi walifanya kukuonea huruma wewe kuja kukuleta hapa kwenye hii nyumba yetu ili uishi na sisi. Na sisi tukasema hakuna nongo yoyote, tukakubali kuishi na wewe. Hivi unajifikiria kweli?
Kurukaruka kwa maharage huko ndo kuiva kwake.
Kwenda.
Sawa. Na hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Nyinyi ni mkate, mimi ni chai. Mkiingia kwenye mfumo, mtalegea, mtanyweka kama kawaida. Acha mvua inyeshe, tuone kuna kuvuja.
Umeona dharau yake? Umeiona dharau yake yule sopa? Kaka, hebu amka. Unawazawaza nini kaka? Yaani mtu anakuja hapa anakutambia, anatutambia. Yule ni mtoto wa nje tu. Wewe vipi?
Wifi, mbona unafanya hivyo? Na alafu hicho kitu unachokifanya hapo, si wanaenda kula watu? Hivi je, wewe ndio ungefanyiwa hivyo, afu akale mume wako, ungejisikiaje?
Ah, mke wangu mzuri bwana. Unajua nini? Hii ni vita kifamilia. Alafu wewe hapo wifi yangu mzuri mzuri, wala hata ikuhusu. Sawa? Wewe tuachie sisi. Hii ni vita kifamilia, sawa? Nakupenda. Wewe nenda tu kapumzike. Haya taisha. Kapumzike. Jamani mwali wangu. Nakupenda. Ah, kapumzike basi, tuachie vita yetu.
Haya, karibu mume wangu.
Asante. Asante. Wale wa Kizaramo. Eh?
Wakizalamu tena sio kirangi.
Ah. Kirangi huko shatoka. Sema pia kidogo kwa Kizaramo.
Vipi?
Hebu onja.
Mbona unanitisha mume wangu?
Hivi. Wewe ulisikia mimi sina madini chumvi? Au muungana na hao kutaka kuniua mimi?
Lakini mume wangu, mbona mimi nimepika chakula kizuri, sijaweka chumvi hii mimi?
Ina maana mimi nimeota au? Au chakula kimejipika chenyewe, chumvi imejiongeza yenyewe, ndio maana yake?
Hapana.
Nisikilize wewe. Mimi sio mpumbavu ujue. Sawa, mimi sio mpumbavu. Yaani unawezaje mwanamke ukapika chakula kama hiki?
Lakini mume wangu, mbona mimi nimepika tu chakula kizuri, sijatia kitu chochote. Hii chumvi imetoka wapi?
Unamuuliza nani sasa hapa? Hapa nani anayemuuliza hapa?
Kaka, wanasemaga lisemwalo lipo. Kama alipo basi laja, ndio ile hapa lishakufikia sasa. Nilikwambia kabla kakaangu, huyu sio mwanamke sahihi kwako. Atakuja kukuua kakaangu, atakuua. Na ukishakufa sijui anataka kulisi nini huyu mwanamke. Sijui anataka kulisilia godoro lako ulimi kakaangu. Huyu mwanamke simuelewi.
Wewe, nisikilize. Haya mambo ya kuhusu, sawa? Una ndoa yako na inakushinda. Kila siku unadanga. Ingia ndani, niache.
Kaka atakuua.
Ya kwako inakushinda wewe.
Atakuua na bado.
Na ya kwako inakushinda nakwambia achana mimi. Hivi Asma, ina maana huoni mimi napambana kiasi gani? Huoni? Yaani huoni vita ambayo mimi niko nayo, huoni? Nyumba inaniandama, ndugu zangu wananiandama, na wewe pia unaniandama. Mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa hapa? Niambie. Hivi hata kama makabila fulani hajui kupika, Warangi wanajua kupika. Wewe Mrangi wa wapi wewe? Mbona hujui kupika? Aya, ulikotoka hujafundwa. Na hujafundwa nakuuliza.
Unanionea mume wangu.
Wewe unajua kutafuta hela? Unajua elfu kwangu mwe, elfu kwangu mwe, unajua elfu kwangu mwe. Alafu mimi naongea unaondoka. Wewe usifanye vitu sio mjinga wewe. Toka huko ndani. Wewe toka huko ndani.
Shoga yangu. Ndio.
Kwanza shoga yangu, ule ushauri ulionipa ule umeenda kama ulivyoniambia. Shoga kunishakinukisha. Huku ndani hawaelewani shoga yangu. Huyu mwanamke kama sio leo, basi wa kesho anatimuliwa shoga yangu. Yaani nimepa milo yangu baridi nyeupe pe. Ndiyo shoga yangu. Yaani sijakosea, yani ulivyoniambia ndo vile vile. Yaani hapo hiyo ni chumvi. Sasa je, ungenipeka kwa mganga shoga yangu? Hivi si ndo angeuliwa leo? Ah, yani wewe acha tu kusema ukweli. Ha! Shoga huku kimewaka.
Mume wangu.
Unasemaje?
Najua una hasira na mimi mume wangu, lakini nakuomba mara moja unyanyuke, kuna kitu nataka ukione.
Siendi sehemu yoyote na sitaki kuona chochote.
Mume wangu nielewe basi.
Nakwambia siendi sehemu yoyote. Achana mimi.
Sasa nisikize nikwambie. Unipige, uniue, utanyanyuka hicho kitu kakione. Nyanyuka.
Wewe unataka nini?
Nyanyuka.
Mimi nitakuzibua unajua.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Sijaharibu na sijafeli kwenye kazi zangu. Niko vizuri kama unavyonijua. Hasa sikia nikwambie. Hii chumvi isipofanya kazi, hebu nishauri kitu. Tuende kwa yule mtaalamu wetu au? Yaani tukamalize, yani tukakate mizizi ya fitina. Ili atimliwe. Yaani mimi sitaki kumuona yule kigagula, mwanamke mfupi kama nyundo, kama kinu sijui cha kijijini jamani. Ndiyo. Kwa mtaalamu tunaenda kumaliza. Yaani yule mwanamke atimliwe, sitaki kumuona mimi nyumbani kwetu. Wanataka walisishane mali za ulisi nyumbani kwetu kweli? Hapana. Hapa. Shoga yangu baadaye. Asalamu alaykum.
Hivi dada, mimi unaweza kuniambia nimekukosea nini? Au huyu amekukosea nini mpaka unafikia kufanya mambo hayo katika hatua kama hiyo?
Kwani mimi nimefanya nini kakaangu jamani? Hebu tuelekezane, nimekosea wapi?
Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu ndio.